Karibu kwa mara nyingine tena tuzungumze kuhusu masuala ya fedha. Mada yetu ya leo ni uwazi na uaminifu kuhusu masuala ya fedha kwenye ndoa. Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Sai, ni mwalimu wa mahusiano. Kama ambavyo nimekuambia awali, leo tunaangalia kuhusu uwazi na uaminifu kama moja ya nguzo muhimu sana katika kuimarisha na kuifanya ndoa yako kuwa imara. Ukisha kuwa umeoa au umeoana simply na mtu ambaye umeamua sasa huyu atakuwa mwenzi wangu wa maisha, mkafunga ndoa na mambo mengine yakaendelea. Moja ya kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha yako ya ndoa ni fedha. Lakini hii fedha huwa wakati mwingine inasababisha kuingia migogoro mikubwa sana. Ni moja ya vitu ambavyo vinatajwa kusababisha migogoro mingi kwenye mahusiano, ni masuala ya fedha. Kumbuka, kwa nini swala la fedha linakuwa linaleta mgogoro mkubwa sana kwenye mahusiano? Ni kwa sababu namna ambavyo kila mmoja anaitazama fedha ndani ya mahusiano, nyie kama timu mnatofautiana. Jinsi ambavyo mume alivyo na mtazamo na fedha ni tofauti na jinsi ambavyo mke ana mtazamo na pesa. Kwa mfano, mwingine pesa ikishafika mkononi, yeye anawaza kuweka akiba kwa ajili ya maisha ya baadaye. Lakini mwingine akishika fedha, wazo lake la kwanza akaifanyie biashara. Lakini mwingine akishika fedha moja kwa moja anatamani awaone rafiki zake, aonane nao, kama ni ndugu basi aonane nao, halafu watoke out wakaitumie ile fedha kama sehemu ya kuonesha upendo, heshima na kuwajali. Mimi nakumbuka wakati mmoja nikiwa chuoni, rafiki yangu mmoja bwana alishinda beti. Aliweka mkeka wake wa kubeti katika michezo hii ya kubahatisha, baadaye akashinda kiasi kama cha 700,000. Maisha ya chuo akawa ameshinda kiasi cha 700,000. Lakini jinsi alivyoshughulika nayo ile pesa, karibu wetu wengi sana tulimuona kuwa ni wa ajabu. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuipata ile shilingi 700,000, alichokifanya ni kwamba kila aliyekuwa ndugu yake wa karibu karibu angalau na baadhi ya rafiki zake aliwatumia shilingi 10,000 10,000. Unadhani kwa nini? Ni kosa lake au ni nini? Ni namna ambavyo yeye anapenda kushughulika na pesa akiwa nayo mkononi. Anaitumia kuonesha kuwa anawajali watu wengine, anaonesha kuwa ana upendo na watu wengine. Ni baadhi ya jinsi ambavyo mtu anaitazama pesa. Sasa ona rafiki yangu huyu kama akioana na mtu ambaye yeye anapenda labda pesa akiwa nayo awekeze kwenye biashara au aweke akiba, lazima watatofautiana kwenye mtazamo wao kuhusu pesa. Kutofautiana huku ndiko kunakozaa migogoro. Sasa kwa sababu maisha ya ndoa ni lazima yaendelee, ingawaje pesa ni ya muhimu sana ndani ya mahusiano, kwa sababu hii inatutengenezea uimara wa mahusiano yetu, inatutengenezea sensi ya uwajibikaji, lakini pia inatutengenezea furaha. Kuna wengine bila pesa kwa kweli ndoa zao zinakuwa hazina furaha. Kwa hiyo pesa sio kitu kibaya, ni kitu cha muhimu kwa sababu kinatusaidia kwenye mambo mbalimbali. Lakini sasa kina madhara yake. Utafanya nini ili uweze kukabiliana na masuala haya yanayotokana na migogoro za kifedha? Kwa kuna kanuni moja muhimu sana. Ingawaje mbinu za kushughulika na pesa ndani ya mahusiano ziko nyingi, na sio jinsi anavyowajibika au mtu anavyoshughulika na pesa kwenye familia ile au kwenye mahusiano yale na wewe uige utumie hivyo hivyo. Hapana, mbinu ziko nyingi sana, lakini kanuni iko moja. Nayo kanuni hiyo ni uwazi na uaminifu linapofika kwenye swala la fedha. Ukisha kuwa tayari umeoana na mwenzako, ni lazima uwe muwazi na muaminifu kuhusu hali zenu za kifedha. Kwa sababu moja kwa moja mnakuwa tayari nyie ni mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja maana yake ni kuwa kitu kimoja. Kwa katika kila kona inayohusu fedha mnapaswa kuwa kitu kimoja. Watu wengi sana wanashindwa kufanya hii, ndio maana unakuta baba haweki wazi sana mifumo yake ya kifedha, haweki wazi sana pesa anayoipata, mshahara, madeni aliyonayo au vipato vya ziada haviweki wazi kwa mke wake. Vile vile hata mwanamke hivyo hivyo unakuta na yeye hayuko tayari kuweka wazi baadhi ya vitu ambavyo, na sasa hivi dunia ya leo sio sawa na ya zamani. Sasa hivi unakuta mwanamke tayari anaingiza kipato cha sio chini ya hata milioni 2-3 kwa mwezi, na mwanaume naye anaingiza kiasi kile kile cha fedha hata zaidi. Kwa kila mmoja ana fedha. Kwa jinsi ya kushughulika na pesa hapa, lazima msipokuwa makini itawaletea mgogoro mkubwa sana. Kwa ni lazima kuwa wawazi na waaminifu katika kila kona inayohusu masuala ya fedha. Na kusema hivyo maana yake kila kitu kiwekeni mezani mkifanyie kazi kama kitu kimoja. Ni ngumu sana na sio rahisi, na ni wengi wanaona kama vile ni aibu kujadili masuala ya fedha, labda ni miiko, au wanaona muda mwingine haifai mwanamke ajue mshahara wako, wanaona hivyo. Sasa kama hautaki mwenzako ajue kuhusu masuala yako ya fedha ila mengine ajue, kuna haja gani sasa ya kuamua? Kwa mtu ambaye umeamua kukaa naye maisha, kuna haja gani ya kumficha au kumuonea aibu au kumwekea miiko juu ya masuala ya fedha? Kuna kipindi fulani, kuna topic moja mitandaoni ilivuma sana, na kiukweli ndo uhalisia jinsi ulivyokuwa. Mchezaji mmoja nyota wa kimataifa kutoka taifa la Morocco, alikuwa jina lake anaitwa Achraf Hakimi. Huyu mchezaji yeye alivuma kwa sababu ya kitu kimoja. Alikuwa ameoana na mke wake, na baada ya kuishi takriban miaka 3 hivi ya ndoa yao, wakaja wakaingia kwenye mgogoro uliokuwa unawafanya wao watengane. Na katika hali ya kutafuta namna ya kupeana talaka sasa katika masuala ya kisheria na nini, mwanamke akafungua faili kwa ajili ya kudai talaka, na kisha baada ya talaka hapo zile mali ambazo alikuwa anazimiliki basi na yeye angepata nusu ya mali zote za Achraf Hakimi. Katika kufuatilia akajikuta kwamba kumbe Achraf Hakimi mali zake karibu 80% zinakwenda kwa mama yake, zimeandikwa kwa jina la mama yake. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba je, imefikia hadi kiasi kwamba hauwezi ukamwamini mwenzi wako kumwandika kwenye sehemu ya urithi wa mali zako, au kama ikitokea kitu kama ikitokea kama kifo, ikitokea kama inatakiwa muachane, unakuta kwamba haukumwamini kwenye masuala ya fedha kiasi cha mnufaika wa mali zako aandikwe mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo kuna mtu mmoja aliyewahi kusema kama hauko tayari kumwamini kwenye kuhusu masuala ya fedha, ni bora usimuoe kabisa. Oa mtu ambaye unaweza ukamwamini na ukawa wazi kwake kuhusu masuala ya fedha. Kwa kuna namna kama hizo nyingi sana. Nakupa mbinu chache tu ambazo zinaweza zikakufanya wewe uwe wazi sana na uwe mwaminifu kwenye masuala ya kifedha. Na ya kwanza kabisa kuhusu masuala ya fedha na kusimamia fedha zenu kwa pamoja. Mara baada kuwa mmeoana na tayari mna vyeti vyenu vya ndoa na kadhalika, fanyeni marekebisho au huisheni taarifa zenu za kifedha, ikiwemo dokumenti za kiserikali pamoja na kadi za benki na sehemu nyingine ambazo zinahusu masuala ya fedha. Nendeni mkahuishe vitu hivyo. Kwa mfano vitu kama majina, wanufaika wa majina, wanufaika wa mali, basi kama ni mkeo, kama ni mwenzi wako, awepo pale kwenye wa kwanza kabisa kwenye yale majina ambayo yatanufaika. Wengi huwa wanapuuzia hiki, kama vile Hakimi alivyofanya. Makusudi kabisa hakutaka kuhuisha taarifa za wanufaika wa mali zake. Kwa hiyo mke wake akawa amempiga chini kabisa, hayupo. Manake moja kwa moja hapo ni ishara ya kuwa hakukuwa na uaminifu wala uwazi kwenye masuala yanayohusu fedha. Mwanamke anajikuta anaenda kujua kama hakuwepo kati ya wanufaika wa zile mali baada ya kuanza mchakato wa kufuatilia talaka.
Kwa hii inaweza ikaleta mgogoro mkubwa hata kabla ya kufika huko. Siku tu akijua kwamba kumbe mimi sio mnufaika wa zile mali, ingawaje hatupaswi kuoa wala kuolewa kwa sababu ya hizo mali, lakini mkishafika kwenye ndoa kuna taratibu zake ambazo mnapaswa kuzifuata. Na moja ya taratibu hizo ni kusimamia uwazi na uaminifu inapofika kwenye masuala ya fedha. Na kitu kingine ni kwamba zungumzeni kwa pamoja malengo yenu ya kifedha. Kuzungumza kwa pamoja malengo yenu ya kifedha ni kivipi? Wakati mmeingia kwenye ndoa, mnaweza mkaingia mkajikuta kila mmoja ana malengo yake tofauti kabisa yanahusu fedha. Kwa huyu ana malengo haya, huyu ana malengo mengine kabisa. Tayari hapo kunakuwa na two giants, kunakuwa na vichwa viwili, na kwenye ndoa tunahitaji kichwa kimoja tu. Tunahitaji only a single direction. Kwa mkichukua lengo hili na lengo hili la kifedha mkaliweka pamoja, mkawa na malengo yanayofanana kifedha, itakuwa rahisi nyie kufanya kazi na fedha mpaka kufikia malengo ambayo mmejiwekea kwa pamoja. Ni rahisi sana kufika sehemu ambapo mmeweka malengo kwa sababu nyie mko pamoja. Na tunaambiwa kwamba wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamekubaliana. Kwa ili muweze kutembea pamoja, kubalianeni kwenye masuala yanayohusu fedha. Na kanuni ni ile ile, kuwa muwazi na mwaminifu. Na jambo lingine pia kuhusu kudeal au kushughulika na masuala ya kifedha haya kwenye swala la uwazi na uaminifu. Kuwa muwazi na mwaminifu pia kwenye masuala yanayohusu madeni au usimamizi wa madeni. Inapaswa kuwa kama kuna deni ambalo linajitokeza, basi kila mmoja alijue ndani ya familia. Fanyeni kazi kama timu. Mwanamke ajue kuhusu hilo deni, chanzo chake ilikuwaje mpaka likawa deni na linalipwa kwa utaratibu gani. Kiasi kwamba mimi nikija kumuuliza mke, mke ana taarifa na deni hilo. Nikija kumuuliza mume, mume ana taarifa zile zile zilizo sahihi kuhusu deni hilo. Si kwamba huyu mama anajua kwamba kuna deni na huyu baba hajui kama kuna deni. Na hii inatokea sana. Unakuta mama tayari alishakopa bila kumshirikisha baba, au baba tayari na madeni yake huko bila kumshirikisha. Kwenye namna ya ulipaji kunakuwa na changamoto, na hii inakuwa na kuvuta wewe kuweka siri kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya fedha pengine ulizitumia kusiko namna ya halali au kusiko namna ya uwazi na uaminifu. Kwa hiyo unakuwa unaogopa kuweka wazi baadhi ya madeni. Sasa kati ya vitu ambavyo pia vimeleta changamoto na kuua nyumba za watu wengi ni madeni. Unashangaa tu siku, mwisho wa siku kuna watu wale maalum wamekuja kudai madeni yao, wamebeba vitu, kumbe meza, kitanda na vitu vingine vilikuwa vimewekwa bond kwa ajili ya deni husika ambalo lilikuwa limefanyika bila mama kujua au bila baba kujua. Kwa unakuta tu vitu tayari vishabebwa. Unakuta godoro ishabebwa, kitanda kishabebwa, sofa zishabebwa, sijui TV imebebwa, huna taarifa yoyote. Kwa hiyo usimamizi wa madeni yenu unatakiwa kuwa wazi na uaminifu na kitu kimoja. Hii inakupa nguvu katika namna ya kutekeleza ulipaji wa madeni. Na jambo lingine pia, mnapaswa kuwa na account ya pamoja au zile fedha za pamoja. Baadhi ya watu wanashauri hivyo, sio kwamba ni formula, lakini angalau katika familia muwe na zile fedha za pamoja zinazoshughulika na matumizi yenu yale ya lazima na ya kila siku. Kwa mfano, kuwe na fedha maalum ambazo tunajua kabisa hizi fedha zitalipa umeme, zitalipa ada, zitalipa kodi ya nyumba, zitalipa hiki, zitalipa hiki, zitalipa bili ya maji. Vile vitu ambavyo mnajua kabisa ni vya kifamilia na vya pamoja, kuwe na fedha zake maalum au akaunti yake maalum ambayo kila mmoja ana uwezo kuiaccess na kujua kwamba ni kwa kiasi gani na jinsi mnavyoweka mambo yenu yawe kwa pamoja. Hizi tunaziita joint accounts. Hiyo ni moja ya mbinu ambayo mnaweza mkaitumia ili kuhakikisha kwamba swala la uwazi na uaminifu linazidi kuzingatiwa. Pia mnaweza mkawa na budget ya pamoja, na sio mnaweza, hii kuna ulazima wa kuwa na budget ya pamoja. Siwezi nikakaa mimi baba natengeneza budget yangu, mama naye anatengeneza budget yake, na tunataka tuwe na na malengo yanayofanana kuhusu fedha, au tutembee kwenye uwazi na uaminifu. Haitokuwa hivyo kwa sababu kila mmoja amejikatia chumba chake. Sasa ili tuwe kitu kimoja, tunapaswa kukaa mezani, fedha yote ije mezani, tuweke matumizi yetu ya kila siku hapa mezani, na kisha tutengeneze bajeti yetu ya pamoja. Hii inamrahisishia mwanamke au mwanaume kuwa anajua nini kinaendelea, hali zetu za kiuchumi zikoje na mambo mengine ambayo yanahusu fedha yanakuwa ya uwazi kabisa. Na kitu cha mwisho kabisa, hii ni kuhusu uwekezaji. Ndani ya mahusiano ya ndoa, nyie kama timu, kama familia, kuna namna mnaweza mkapenda kwamba muwe na uwekezaji. Sasa hii huwa inatokea baadhi ya wanaume wanafanya uwekezaji mkubwa hata wa kibiashara, mwanamke hajui, au mwanamke anaanzisha uwekezaji mkubwa sana, alafu au anaanzisha biashara ambayo ni ya uwekezaji, au anaweka akiba ya fedha, maana nao ni uwekezaji, lakini bila kuwa wazi kwa mume au mke. Ni mali ngapi zimepotea kwa sababu uwekezaji ule mke hakuwa anaujua au mume hakuwa anaujua. Kwa ule uwekezaji wenu mnaoamua kuufanya, ufanyeni kwa pamoja, ufanyeni kwa uwazi na uaminifu. Na tunapozungumza sana kuhusu masuala ya fedha na like, tunawazungumzia sana pia wanaume. Wanaume wengi imefikia hatua kwamba hawako tayari kuweka wazi kazi wanazozifanya, hawako tayari kuweka wazi mishahara wanayoipata, hawako wazi kuweka budget wanazozitumia either kwa mwezi au kila siku, hawako tayari kuwaambia wenzi wao. Sijajua shida inakuwa wapi, lakini ni kwamba wanakuwa kinyume kabisa na hii kanuni inayokutaka uwe muwazi na muaminifu kwenye masuala ya kifedha. Mtu anakuwa msiri, anaficha. Pia unakuta mke yuko tu hajui chochote kuhusu fedha. Kwa hiyo hii huwa inamjengea mwanamke kwamba hata kama unapitia kipindi kigumu kifedha, yeye anaweza akakuletea mahitaji ambayo wewe mpaka yatakuchanganya, utakuwa frustrated bila kujua kwamba yeye hajui hali yako ya kipato. Pengine umesimamishwa kazi lakini hajui. Pengine labda we malipo yako sio ya mwisho wa mwezi, ni ya kila siku, hajui. Pengine wewe malipo yako ni kwamba ukifanya kazi leo labda day work ndio unapata pesa, usipofanya siku hiyo hakuna pesa. Au malipo yako hayafanani kila siku, au we malipo yako ni kila baada ya miezi miwili, hajui. Kwa hiyo inajikuta inakuweka kwenye stress, inakuweka kwenye frustrated environment. Kwa sababu gani? Umeshindwa kuwa wazi kuhusu ishu zako za kifedha kwa mwenzi wako. Kuwa muwazi kwenye kila kitu kinachohusu fedha kwenye maisha yako ya ndoa, na hapo ndipo utaiona furaha, utaona uimara na utaona uwajibikaji mzuri sana ndani ya ndoa yako. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Mwalimu EMMAGRETH Sai, ni mwalimu wa mahusiano. Kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, unaweza ukasubscribe hapo chini, ukalike, ukacomment na ukashare hiki ambacho umejifunza na watu wengine. Karibu, tutaonana tena wakati mwingine.